Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa ripoti kuhusu operesheni za kijeshi katika maeneo ambayo vikosi vya Urusi vinadaiwa kuwa bado vinapambana kuyadhibiti kutoka mikononi mwa nchi ya Ukraine. Imeelezwa na Wizara ya Ulinzi katika ripoti yake ya kila siku mnamo Septemba 1 kuwa wanajeshi wa Urusi wameendelea kuharakisha mwendo wao wa kuelekea eneo la Pokrovsk katika juma lililopita na huenda pia wakakimbia na kusonga mbali wa takribani kilomita 10 kutoka ukingo wa mji huo. Mbele ya mashariki karibu na Pokrovsk limekuwa eneo la mapigano makali kwa miezi kadhaa na eneo linalokabiliwa na mashambulizi ya Urusi huko Donetsk Oblast, ambapo mji huo ni kitovu muhimu cha vifaa kwa vikosi vya nchi ya Ukraine. Kabla pia sijasonga na taarifa ikiundani kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo pia vikosi vya Urusi vimeendelea kufanya operation katika eneo la Pokrovsk na baadhi ya maeneo huko Kharkiv nchini Ukraine, basi napenda pia kukumbusha kwamba unaweza ukapata matukio hayo moja kwa moja kupitia grupu letu la WhatsApp, ambapo pia kwa mfano kama namna ambavyo wanajeshi hao wa Urusi wamekuwa wakifanya operation huko Pokrovsk na baadhi ya maeneo huko nchini Ukraine, lakini pia hata askari wa Ukraine namna ambavyo wamekuwa wakifanya operation huko Kursk nchini Urusi. Sasa unaweza ukazipata mbashara kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari video zote ambazo zinajiri katika mstari wa mbele. Cha kufanya unaweza ukanipigia simu ili pia kupata maelekezo zaidi kupitia nambari ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650, au unaweza ukatuma kiasi cha shilingi 1000 moja kwa moja, ama ukatumia kiasi cha shilingi 3500 kama kifurushi cha kujiunga na huduma hiyo, ambapo shilingi 1000 ni kwa ajili ya kujiunga na kifurushi cha wiki, kisha utalipia tena baada ya wiki moja, na 3500 ni kifurushi ambacho pia kitakufanya ujiunge na huduma ya kupata habari video kutoka mstari wa mbele kwa muda wa mwezi mmoja. Hivyo unaweza ukachagua ni ujiunge kwa wiki kisha tena ulipie baada ya wiki, ama ujiunge kwa mwezi ili pia ulipie baada ya mwezi mmoja. Karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp habari kimataifa zaidi kutoka mstari wa mbele, na karibu sana JMTV uhabarike kimataifa. Inakumbukwa ya kwamba mnamo Agasti 15 mwaka huu utawala wa jeshi la Pokrovsk uliwataka wakazi wahame baada ya vikosi vya Urusi kufika takribani kilomita 10 kutoka viunga vya mji huo. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema mnamo Agasti 27 ya kwamba maendeleo ya Urusi kwenye eneo la Pokrovsk yalikuwa yameshuka kwa hasira yakilinganishwa na kabla ya Urusi kuingia mapatano kuanza rasmi. Kwa mujibu wa tovuti ya ufuatiliaji wa umati wa watu maarufu kama Deep State, ilidai ya kwamba wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakiendeleza kwa kasi kuelekea Pokrovsk katika kipindi chote cha wiki ya 4 kuelekea wiki ya 5 sasa za operation zinazoendelea huko Kursk nchini Urusi. Kamanda mkuu wa Ukraini wa kuitwa Alexander Syrskyi alikiri ya kuwa moja ya malengo ya Kursk ilikuwa ni kuelekeza idadi kubwa ya vikosi vya Urusi kutoka sekta zingine, hasa kutoka huko Pokrovsk na Kurakhove. Syrskyi alisema Agasti 29 kwamba mapigano kwenye eneo la mbele karibu na Pokrovsk yalikuwa ukatili wa kipekee zaidi. Adui anatupa kila kitu ambacho kinaweza kusonga na kusonga mbele katika vita kujaribu kuvunja ulinzi wa wanajeshi wetu, jenerali huyo alisema baada ya kutembelea upande wa mashariki wa huko Pokrovsk. Na pia kulingana na shirika la Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ambalo pia limefafanua taarifa hii, limedai ya kwamba kasi ya kusonga mbele huenda ikapunguza kasi wakati vikosi vya ardhini vya Urusi vinafikia maeneo ya huko Pokrovsk yaliyojengwa. Hali ya utendaji ya shughuli za kijeshi imeendelea kuwa chini kwenye mistari mingine yote ya mbele mashariki na kusini mwa Ukraini, Wizara ya Ulinzi imeongeza hivyo. Na pia vikosi vya Urusi kwa kiasi fulani vimegeuka upande wa ulinzi karibu na kijiji cha Lipsi mjini Kharkiv. Vitali Saratisevi ambaye ni msemaji wa vikosi kutoka huko Kharkiv alisema jana kwenye televisheni ya kitaifa kuhusu taarifa hiyo. Lipsi inapatikana kilomita 10 kusini mwa mpaka wa Urusi.
Kijiji hicho pia kilikuwa chini ya uvamizi wa Urusi kuanzia Februari hadi Septemba 2022 na kililengwa tena wakati wa mashambulizi ya Urusi dhidi ya Kharkiv mnamo 2024. Jeshi la Urusi sasa linajaribu kushika nafasi zake katika eneo la Lipetsk na kurejesha zile ambazo tayari zilikuwa zimepotea, huku likipatwa na hasara kubwa katika sekta hiyo ya mstari wa mbele, Saratsev amenukuliwa hivyo. Baadhi ya wanajeshi wa Urusi wa vitengo vilivyopo mbele hukataa kutekeleza majukumu ya kupambana katika sehemu hiyo ya mstari wa mbele, lakini wameboresha msimamo wao wa busara na ikiwa kuna hali nzuri watampinga adui, Saratsev alisema hivyo. Msemaji huyo alisema ya kwamba wakati huo huo Urusi pia inahifadhi wafanyakazi wengi karibu na eneo hilo la Kharkiv nchini Ukraine. Saratsev amenukuliwa kuwa bila shaka wanajitayarisha kwa vitendo vyote vinavyoweza kuchukuliwa na adui ili sio tu kuzuia kwa ufanisi lakini pia kuendelea na kurejesha maeneo yao chini ya hali nzuri. Kikundi cha wanajeshi wa Kharkiv kilisema mapema ya kwamba wanajeshi wa Urusi wanaosafirishwa kuingia mji ulio kwenye mapigano wa Vovchansk mjini Kharkiv Oblast walilazimika kurudi nyuma baada ya kupata hasara. Mapema mwezi Mei, mashambulizi ya Urusi huko kaskazini mwa Kharkiv nchini Ukraini yameshamiri haraka. Pia kiwango cha mapigano kimepungua kwa kiasi fulani ikilinganishwa na sekta zingine, ingawa ripoti kadhaa za Urusi za kuandaa mashambulizi mapya zimeibuka tangu wakati huo. Mwisho wa ripoti ya muda huu, na pia nakukumbusha ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia karibu sana kwenye grupu la WhatsApp ambako pia unapata nafasi ya kushuhudia operation moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi vya Urusi pamoja na vikosi vya nchi ya Ukraine. Unaweza ukatumia kiasi cha shilingi 1,000 kama kifurushi kwa wiki ama ukajiunga kwa kifurushi cha mwezi kwa kiasi cha shilingi 3,500 kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukanipigia simu kwanza ama ukanitumia meseji ya neno ni unge baada ya kukamilisha maelekezo ya muamala huo, lakini unao pia nafasi ya kunipigia simu muda wowote ili pia kufahamu maelekezo kiundani zaidi. Asante na karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.